Na wazazi na walimu wa shule ya msingi ya Maweni iliyoko eneo bunge la Lugari ni kaunti ya Kakamega wameanzisha mchakato wa kutengeneza matofali yanayolenga kujenga madarasa mapya ya shule hiyo ili kuepuka kufungwa kutokana na miundo misingi duni. Wazazi wanadai idadi kubwa ya wanafunzi shuleni humo wamekuwa wakivamiwa na funza kutokana na miundo misingi ovyo. Sasa hali hiyo imeanza kuzua malumbano kuhusu aliyestahili kuwajibikia swala hilo kati ya mbunge wa sasa Nabii Nabwera na watangulizi wake. William Akosi ana ukina wa taarifa hiyo.
Kulingana na mwalimu wa shule hiyo Oliver Mtoto, kwa miaka shule hiyo imetengwa na wabunge ambao wamekuwa wakichaguliwa eneo hilo, na ikiwa hawataijenga huenda ikafungwa na kulazimisha wanafunzi ambao wanatumia shule hiyo kuhamishwa maeneo mengine, hili likiwa pigo kubwa kwa wazazi walioanzisha ujenzi wa shule hiyo, nia yao ikiwa ni kupunguzia wanao mwendo wa kusaka masomo maeneo mengine. Wazazi wanadai idadi kubwa ya wanafunzi shule hiyo wamekuwa wakishambuliwa na funza kutokana na miundo msingi mbaya, jambo ambalo limesababisha kuzorota kwa masomo yao, wakiwalaumu wabunge waliotangulia kuchaguliwa eneo hilo, huku mbunge wa sasa eneo hilo Nabii Nabwera akiwa tayari ameanzisha kampeni ya ondoa matope weka mawe kwenye baadhi ya shule ambazo zingali zimejengwa kwa kutumia matope.
Na sasa shida ambayo tuko nayo ni miundo msingi. Ukiangalia kuanzia darasa la chekechea mpaka madarasa yale ambayo tuko nayo, utapata kwamba ni madarasa ya matope yote. Tumejaribu kutafuta msaada, hata kuna wakati tumeandika proposal ili tuweze kupata usaidizi, lakini usaidizi wenyewe haupo. Hata darasa la ECD kuna wakati walikuja ground breaking last year, lakini kufikia saa hizi ukiuliza wanasema shule imejengwa Maweni, lakini shule yenyewe haionekani ya ECD. Kwa hivyo ndio tunajaribu kutafuta. Huu ni mradi unaona wa matofali, ni mradi wazazi wamejitolea, kwa sababu wamejaribu kutafuta misaada lakini imeshindikana. Ndio wenyewe wakakaa wakaamua watengeneze matofali, alafu waone kama wanaweza kupata msaidizi awasaidie.
Hii shule yetu tulianzisha kitambo sana, na ilianzishwa tukiwa hata na Sabula na Makapila, mpaka wakatupea kibali ya hii sehemu, na tangu hiyo wakati hata hatutambuliki. Tumejiweka mpaka kwa Facebook, hatuoni hata chochote, tunashindwa tunaenda wapi, mpaka inabidi tumejitokeza kama wazazi wa Maweni ili tupate kujenga darasa.
Ni shule ambayo imeanza hapo nyuma enzi za Sabura hapo. Kwa hivyo tunaomba tu wahisani wote penye mko, hasa viongozi wetu, mtukumbuke wazazi, si ndivyo?
Shule ifungwe, tuko na matofali zaidi ya 8,000 hapa sasa, hata tupumziki. Sasa inabidi tunalazimisha tu kufanya kazi kwa sababu tunaogopa serikali, maana serikali ikiangalia inafika mahali nasema watoto wasome, na watoto watasomaje kama sasa madarasa hayuko?
Ndio wasiwasi ambayo inawaandama wazazi kwenye shule hii, wakitaka wabunge waliotangulia na hata wale ambao wako kwa sasa pamoja na viongozi walioko kwa sasa kuhakikisha kuwa wamefikia kwenye shule hii na kuweza kuiamsha kwa kuweka miundo msingi bora kwa wanafunzi ambao wanaendeleza masomo kwenye shule hii. William Akos, NTV Mashinani, Lugari, kaunti ya Kakamega.
Asante sana William Akosi, mtazamaji wangu, akileta taarifa hiyo kutoka mashinani ya magharibi.